Ripoti hii ni ya tanzia kutokea kule mkoa wa Simiyu ambapo jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limewakamata watu watano kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kuwakamata na kuwaua watu wawili kisha kuwateketeza miili yao kwa moto. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Edith M. Swebe leo Septemba 20, 2024 imesema kwamba waliouawa na miili yao kuteketezwa kwa moto ni Ntawa Limbu mwenye umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa mtaa wa Bazunza na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Suma. Chanzo cha kufanya uhalifu huo na kujichukulia sheria mkononi ni kwamba inasemekana marehemu hao walikuwa wanamiliki mali zinazosadikika kuwa ni za wizi. Mara baada ya taarifa kumfikia mhanga aliyewahi kuibiwa, aliweza kuhamasisha kundi la vijana waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda na kuanza kuwatafuta watuhumiwa ambao kwa sasa ni marehemu. Uchunguzi unakamilishwa ili taratibu zingine za kisheria zifuate za kuwafikisha mahakamani watuhumiwa hao. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu linaendelea kutoa wito kwa baadhi ya wananchi kuacha tabia za kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kosa la kisheria. Jeshi la polisi litawakamata na kuwafikisha mahakamani wote ambao wamehusika. Ripoti hizi zinatoka hapa Mtembeni 103.3 CFM. Endelea kufollow akaunti zetu, endelea kusubscribe.